Habari, karibu kwenye makala ya maadhimisho ya miaka 25 ya huduma ya mtoto na kijana kwa kushirikiana na shirika la Compassion International Tanzania kwa klasta ya Kongwa yaliyofanyika mnamo tarehe 13 Aprili mwaka 2024 katika kanisa la Mtakatifu Mathayo Kibaigwa. Shughuli ilianza kwa maandamano yaliyoanzia kanisani Mtakatifu Mathayo na kuzunguka kwenye viunga mbalimbali vya mji wa Kibaigwa na kisha kurejea tena kanisani chini ya usimamizi wa askari wa usalama barabarani. Maandamano haya yalipokelewa tena kanisani na mgeni rasmi Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, mbunge wa jimbo la Kongwa, na kisha kufuatiwa na zoezi la upandaji mti wa maadhimisho ya miaka 25 huduma ya mtoto. Baada ya hapo, shughuli ilihamia kanisani ambapo ilianza na sala iliyoongozwa na Baba Mchungaji Reverend Rwanda, na baada ya hapo zoezi la utambulisho lilifanyika likiongozwa na Baba Mchungaji Reverend Mpolo.
Lakini pia tunaye mratibu elimu kata wa kata yetu ya Kibaigwa yuko pamoja nasi, watupungie mkono, asante sana. Lakini pia tuna mkuu wa kituo cha polisi ambaye alipokea rasmi mwaliko wetu, karibu wapungie tu mikono. Tunatambua sana uwepo wako na wametuongoza vizuri kwenye maandamano. Lakini pia tunao wachungaji kwenye vituo hivi vya klasta ya Kongwa, vituo 7. Kwa umoja wetu wachungaji tulio katika vituo, naomba tusimame ili tuwapungie mikono. Na upande wa wachungaji wanapoketi, basi ni mwenua mwenyekiti wetu apunge kipekee, yeye ndiye mwenyekiti wa wachungaji katika klasta ya Kongwa. Mwenyekiti wetu yuko pale, asante sana. Lakini pia tunaye meneja wa kanda asimame apunge mkono. Ya klasta ya Kongwa vituo vyote 7, basi watendakazi kwa umoja wetu wasimame. Watendakazi wapunge mikono, wako huku na kule kuwahudumia watoto, asante sana. Lakini pia tunao wenye viti wetu wa vituo kutoka maeneo mbalimbali katika klasta yetu ya Kongwa, wenye viti wa vituo, wa kamati zile za vituo, basi wenye viti au wajumbe wale waliokuja, naomba wasimame wapunge mikono. Wametoka kwenye vituo vyetu vyote. Lakini kuna kwaya ya uinjilisti ambao wamejumuika kushiriki nasi. Niliona wako baadhi yao wanaweza wakasimama, wako hapo, asante sana. Lakini pia tunayo kwaya ya watoto katika hili kanisa na chuo hapa, wanaweza wakasimama wakapunga tu wale watoto wa kwaya kama wapo, wako hapo, asante. Lakini pia nitambue uwepo sasa na kukaribisha wote kwa namna ambavyo tupo kulingana na namna tulivyo. Wako wachungaji ambao wako pamoja nasi ambao wakusimama kwenye wachungaji wa vituo, basi mnaweza mkasimama kupunga mikono. Wachungaji wako hapa, asante sana. Baada ya hapo, nitambue uwepo wa watu wote, waandishi wetu wa habari mlioko na watu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama, lakini nitambue uwepo wa Wakristo wote ambao wapo. Lakini pia kwa nafasi niliyopewa, basi niwe nimefika hapa na Mungu awabariki. Karibuni sana katika maadhimisho yetu ya miaka 25. Tumepata mafanikio makubwa. Makofi tuongeze tena. Asante sana.
Asante, tuongeze makofi tena.
Asante.
Asante sana Baba Kanoni mwenyeji kwa utambulisho mzuri. Basi wakati huu naomba niweze kualika kwaya ya Mashahidi kwa ajili ya wimbo mmoja. Karibuni sana. Mara baada ya hapo, kwaya ya watoto mtakuwa mnajiandaa kwa wimbo mmoja.
Haya yote tufanyayo si kwa nguvu zetu wenyewe. Kamwe usijivunie akili zako we, ni Bwana tu. Haya yote tufanyayo si kwa nguvu zetu wenyewe. Kamwe usijivunie akili zako we, ni Bwana tu awezaye.
Makofi mengi kwa ajili yao kwaya Mashahidi.
Tunawashukuru, tuseme nini kwenu? Asante, asante. Tunawashukuru, tuseme nini kwenu? Asante, asante.
Wow! Wazazi tuko nyuma yao.
Wapo ndugu zetu wengi
Wamefanikiwa
kiuchumi,
wamefanikiwa
wapo dada zetu wengi
wamefanikiwa
kielimu,
wamefanikiwa
kiuchumi,
wamefanikiwa
wapo kaka zetu wengi
wamefanikiwa
kielimu,
wamefanikiwa.
Ni kwa hakika huduma ya mtoto kwa kushirikiana na shirika la Compassion International Tanzania imekuwa na tija kubwa sana kwa vijana wanaotoka katika kaya maskini. Huu ni ushuhuda mdogo wa kijana ambaye amepata mafanikio makubwa sana katika uhandisi wa umeme.
Mbunge tunaye.
Nimetumika vyema kabisa katika kupitisha saketi za umeme katika majengo yake, huyu hapa, na yeye pia aliyakagua katika majengo hayo hayo bila kujua kwamba aliyefanya ni kijana wa Compassion katika huduma ya mtoto.
Wow.
Pia nimetumika vyema katika hospitali ya wilaya ya Kongwa katika vyumba vya operesheni kupitisha mifumo ya umeme mule bila kujua wote nadhani kuna baadhi ya watu wanaingia mule hospitali bila kujua kazi hii imefanywa na nani, ni kijana wenu.
Taarifa ya Klasta ya Kongwa, maadhimisho ya miaka 25 ya huduma ya mtoto na vijana. Kauli mbiu: malezi bora kwa ulinzi wa mtoto, tarehe 13 Aprili mwaka 2024. Taarifa ya Klasta. Utangulizi. Historia ya Compassion, utume. Compassion ilianzishwa mwaka 1952 na mwinjilisti wa Kimarekani aliyeitwa Everett Swanson. Alipokwenda Korea ya Kusini baada ya vita na kuona hali halisi, aliona walengwa wakiwa wamezagaa mitaani kwenye baridi bila nguo, hawana chakula, yatima na wengine wakifia mitaani kwa sababu ya hali ngumu waliokabiliana nayo. Rafiki yule aliyekuwa huko Korea ya Kusini akamuuliza. Rafiki yake aliyekuwa huko Korea ya Kusini akamuuliza, "Je, umeona hali halisi na mahitaji makubwa kiasi hiki? Unakusudia kutenda nini juu ya jambo hili?" Maneno haya yalijirudia mara kwa mara akiwa kwenye ndege wakati akirudi Marekani. Utafanya nini? Utafanya nini? Utafanya nini? Alipofika Marekani akaanzisha huduma ya kuwasaidia walengwa wa Korea Kusini. Ofisi ya kwanza ya huduma ikiwa nyumbani kwake. Walengwa wakaanza kusaidiwa na kuhudumiwa. Na Korea Kusini ikawa nchi ya kwanza kuguswa na huduma hii. Tanzania, huduma hii ilianza mwaka 1999 mwezi Aprili tarehe 30, na mkurugenzi wa kwanza mwanzilishi aliitwa Shifero Wolde Michael kutoka Ethiopia. Compassion Tanzania ilianza ushirika wenza na makanisa 6 toka madhehebu mbalimbali huko Arusha, ambapo kufika mwaka 2024 makanisa zaidi ya 550 yamefikiwa katika halmashauri 80 na mikoa 21 hapa nchini, huku jumla ya washiriki zaidi ya 116,000 wakihudumiwa. Utume wa Compassion International CI ni kuwafungua watoto kutoka katika umaskini kwa jina la Yesu. Kuanza kwa klasta ya Kongwa, makanisa yanayounda klasta ya Kongwa na idadi ya washirika kwa sasa. Klasta ya Kongwa ilianza mwaka 2003. Tangu klasta ya Kongwa ianzishwe, imeandikisha jumla ya washiriki 2809, ambapo wa kike walikuwa 1555, wakati wa kiume walikuwa 1254. Washiriki 1376 waliondolewa kwenye mfumo wa programu kwa kufanikiwa. Kwa sasa klasta ya Kongwa inaundwa na makanisa 7 yaliyopo kwenye ushirika wenza na shirika la Compassion Tanzania. Makanisa hayo ni kanisa la EAGT Matongoro, Kanisa la Nabii Esther Anglican Norin, Kanisa la Mtakatifu Marko Anglican Songa Mbele, Kanisa la Mtakatifu Marko Anglican Panda Mbili, Kanisa la Mtakatifu Mathayo Anglican Kibaigwa na kanisa la KKKT Kongwa pamoja na kanisa la EAGT Kongwa. Klasta ya Kongwa ina jumla ya washiriki 1133 ambapo wa kiume ni 617 na wa kike ni 516. Taarifa ya afya kwa washiriki tangu kuanza kwa klasta. Washiriki wameunganishwa na bima za afya za ICHF na taarifa zao huuishwa kila mwaka, huku washiriki wote walioko shule za boarding, vyuo vikuu na vyuo vya kati huuishwa na bima ya afya ya NHIF. Makanisa kwa kushirikiana na shirika la Compassion Tanzania hugharimikia matibabu ya washiriki pale wanapougua tangu klasta ya Kongwa imeanza. Makanisa kwa kushirikiana na shirika la Compassion huhakikisha washiriki wanafanyiwa uchunguzi wa afya mara moja kwa mwaka kwa umri wa miaka 12 na kuendelea, na uchunguzi mara mbili kwa mwaka chini ya umri wa miaka 11. Na kwa wale wanaobainika na magonjwa hutibiwa. Kanisa kwa kushirikiana na shirika la Compassion hutoa semina za afya kwa wazazi au walezi na washiriki wenyewe kwa lengo la kuepusha magonjwa. Taarifa za shughuli za kijamii zinazowahi kufanyika klasta ya Kongwa. Makanisa yakishiriki katika shughuli za upandaji miche ya miti na kwenye jamii. Makanisa yalishiriki katika shughuli za upandaji miche ya miti na kwenye jamii ya Kongwa. Makanisa kupitia vijana na kituo wanaofanya programu za ufundi useremala waliitikia wito wa kutengeneza madawati 20 na kugawa mashuleni huko Kongwa na Songambele. Makanisa hufanya usafi maeneo mbalimbali kama vile maeneo ya stendi, godauni ya Kongwa, zahanati, vituo vya afya na ofisi za kata ya kijiji, hasa wakati wa maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika. Makanisa kugawa chakula kwa wazazi kwa kipindi cha upungufu wa chakula ili kupunguza makali ya njaa kwa jamii. Makanisa huwawezesha mitaji wazazi au walezi kila mwaka ili kuanzisha shughuli za ujasiriamali baada ya kupatiwa semina za ujasiriamali, mfano biashara za migahawa, kuchoma mishikaki, kununua na kuuza mahindi, kuuza nguo za mitumba, kutengeneza vikapu vya shanga, ufugaji wa mbuzi na ufugaji wa nguruwe. Taarifa za shughuli za kiroho zilizowahi kufanyika kituoni. Kanisa hugawa Biblia kwa washiriki kulingana na umri wao. Kanisa hutekeleza mikutano ya kiroho, semina za kiroho, makambi ya Pasaka kwa washiriki ili kuhakikisha washiriki wanakuwa Wakristo kamili. Vijana walioandikishwa kituoni wamejiunga na kwaya na wanamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Taarifa za kielimu kituoni tangu kituo kimeanza. Makanisa kwa kushirikiana na shirika la Compassion Tanzania wameweza kuwalipia ada watoto kuanzia elimu ya awali hadi chuo kikuu kwa waliokosa mikopo katika bodi ya mikopo. Taarifa, fani, ujuzi makanisani. Fani, useremala wamefanikiwa kusomesha watoto 88. Uchomeleaji watoto 36. Ushonaji au fundi cherehani watoto 124. Kompyuta watoto 86. Uokaji mikate na skonsi watoto 38. Ufyatuaji matofali watoto 46. Ufundi ujenzi watoto 51.
Ufundi umeme watoto 73, urembo na ususi watoto 42, kuendesha mashine kubwa za barabarani na migodini watoto 6, ufundi simu watoto 19, kuchoma vyuma watoto 8, utengenezaji wa bidhaa za ngozi watoto 19, uwashi watoto 23, fundi bomba watoto 21. Taarifa za kiwango cha elimu cha washiriki tangu kituo kimeanza. Kiwango cha elimu kilichofikiwa tangu kuanza kwa kituo na idadi. Stashahada ya uzamili PhD degree ni 0. Stashahada ya umahiri master degree ni 0. Stashahada bachelor degree ni 88. Stashahada diploma level ni 128. Astashahada certificate level ni 290. Stashahada astashahada VETA ni 156. Elimu ya kidato cha sita ni watu 42. Elimu ya kidato cha 4 watu 177. Elimu ya msingi watu 53. Taarifa za CIV tangu klasta imeanza. Mradi CIV uliotekelezwa: ujenzi wa vyoo vya kisasa matundu 12, benki mazao, jengo la kuhifadhia mazao, mashine za kusaga na kukoboa, ujenzi wa vyumba vya madarasa ya kiprogramu, ujenzi wa vyumba wa nyumba za washiriki, boresha makazi, uchimbaji wa visima, kisima cha maji. Taarifa za ulinzi wa mtoto. Kwa kuona tatizo la unyanyasaji wa mtoto kuongezeka duniani na kuwa tishio kwa ustawi, makanisa kwa kushirikiana na shirika la Compassion Tanzania limefanikiwa kuandaa mtaala wa kufundisha wazazi na walezi masuala yote yahusuyo ulinzi na utetezi dhidi ya unyanyasaji wa mtoto. Kumekuwa na semina mbalimbali za ulinzi wa mtoto katika makanisa ambapo kila mwaka hufanyika mara 3 kwa wazazi na mara 12 kwa washiriki, na pia kanisa limeona umuhimu wa jambo hili na kutoka hata nje ya makanisa mengine yasiyokuwa na huduma ya mtoto na kijana. Changamoto zinazoikabili klasta ya Kongwa. Moja, mimba za utotoni ambapo washiriki wengi hushindwa kufikia umri wa mwisho, yaani miaka 22 ya kuwa kwenye huduma ya mtoto na kijana. Baadhi ya wazazi kuwaachisha watoto shuleni na kuwapeleka kufanya kazi za ndani. Njaa hasa kuanzia kipindi cha miezi ya Januari hadi Machi kila mwaka. Kukosekana kwa shule za boarding O level ni tatizo sana kwa klasta yetu. Basi ikikupendeza angalau tupate shule ya O level boarding moja. Aidha, tunashukuru kwa juhudi za serikali kuanzisha Kibaigwa Girls na Ibwaga High School. Tamko la malezi bora na ulinzi wa mtoto. Mwisho, tunaomba wadau wote, wazazi au walezi, jamii, taasisi za dini, asasi za kiraia, serikali za mitaa na vyombo vya dola kushirikiana kwa karibu ili kutekeleza haki ya ulinzi wa mtoto na kutokomeza vitendo vya ubakaji, ulawiti na mimba za utotoni. Hii ndio mwisho wa taarifa hii.
Salamu zetu sisi kama watendakazi wa Klasta ya Kongwa, kwanza tunashukuru sana shirika la Compassion, lakini pia tunawashukuru baba wachungaji wa makanisa yote saba kwa namna ambavyo mmeendelea kushirikiana na shirika kuhakikisha kwamba utume wa Compassion unatimia. Lakini kwa kuzingatia kauli mbiu ya leo, tunakumbushwa hata katika vitabu vya Biblia Ukisoma kitabu cha Mathayo ile sura ya pili ule mstari wa 18 wa 8 na kuendelea, utaona mtoto Yesu alipozaliwa, basi kuna watu walitokea wakataka kumdhuru, na mfalme akawa anataka kumdhuru. Na hata ukisoma kitabu cha Kutoka utamwona Musa pamoja na watoto wenzake wanataka kudhuriwa na mfalme. Kwa hiyo hii inatufundisha kwamba maisha ya mtoto kwa kweli huwa yanasakwa. Maisha ya mtoto huwa wakati mwingine yanatafutwa kwa nia mbaya na watu wabaya. Kwa hiyo mgeni rasmi, tumeona hii kauli tukumbushane kwamba tunahitaji kuweka bidii katika kuendelea kuwalinda watoto na kuhakikisha kwamba wako salama katika maeneo yote. Kwa upande wa shirika la Compassion wamefanya kazi kubwa katika hili eneo. Mgeni rasmi, Compassion wameweka mifumo mizuri ya kuhakikisha ulinzi wa mtoto. Kwa mfano, wafanyakazi ambao wanafanya kazi na watoto huwa wanalazimika kupata mafunzo kila mwaka na kusaini tamko la kumlinda mtoto kila mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni juhudi mojawapo, lakini wametengeneza mitaala. Kuna mitaala ya watoto wenyewe, kuna mitaala ya wazazi ambayo inafundishwa. Hizo zote ni juhudi ambazo wanazifanya kuhakikisha ulinzi wa mtoto. Hii ndugu mgeni rasmi, tunapolinda watoto kwa vituoni, hata ikiwekwa mifumo ya kutosha kule vituoni, lakini kama huku kwenye jamii mifumo haijakaa sawa, basi tunaweza tukakuta kule tunawalinda, lakini mtaani ulinzi wao ukawa ni mdogo. Kwa hiyo tunapokuja kwenye maadhimisho haya tunakumbushana pia kama jamii, kila mmoja kujua kwamba ana jukumu la kuhakikisha kwamba watoto wanalindwa. Ndugu mgeni rasmi, upo mwongozo wa taifa wa dawati la ulinzi na usalama wa mtoto ndani na nje ya shule, na mwongozo huu ni wa mwezi wa 6 mwaka 2022. Huu mwongozo ni mzuri sana na unaelekeza zitengenezwe kamati ndogo ndogo ambazo hizo kamati zinakuwa shuleni, na zikiwa kule shuleni sasa zinasaidia kuhakikisha mazingira ya ulinzi wa mtoto mashuleni. Kwa hiyo kwenye kamati zile wapo watoto, wapo na walimu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kamati hizi kwa kweli zikifanya kazi kama mwongozo ulivyo, basi kwa kweli hata mashuleni huko wanakokuwa ulinzi wa mtoto utakuwa uko vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niishie kusema hayo, lakini wote tunaifahamu sheria ya kumlinda mtoto. Tusisitizane, tuelekezane. Ndugu mgeni rasmi, unapopata kukutana na wananchi, basi hili swala tuendelee kukumbushana ili watoto wetu na vijana wetu.
Kama ambavyo mwenyekiti wa watendakazi alisema ya kwamba mara nyingi watoto wamekuwa ni watu wanaokutana na ukinzani mkubwa katika safari ya kufikia mafanikio yao na ndoto zao. Lakini ni ukweli kwamba wote tunafahamu ili tuweze kuwa na kijana mzuri kesho ni lazima tuwe na mtoto bora na mtoto mzuri. Na tukiisha kuwa na kijana mzuri tutakuwa na baba bora na mama bora na kiongozi bora wa kesho. Katika safari hii ya malezi, wazazi, walezi pamoja na watu wazima ambao tumepewa dhamana ya kuwa na watoto mikononi mwetu, nikiwa ninazungumzia makanisa, wachungaji wetu, viongozi wetu wa kiroho, nikiwa ninazungumzia jamii kwa ujumla, ambao tumepewa dhamana hii ya kuwalea watoto, wakiwa ni wakwetu wa kwanza, wakiwa ni wakwetu ambao wako kwenye jamii, maana wote hao ni vijana, ni watoto na vijana wa taifa hili la Tanzania.
Kwa kuwa tumepewa dhamana hiyo, ni wajibu wetu na ni wajibu wa kila mmoja wetu kumshika mkono mtoto huyu. Watoto hawa wana ndoto kubwa. Watoto hawa Mungu amewawekea vitu vikubwa ndani yao. Inamhitaji mtu mzima mmoja ambaye ni mkono salama, ambaye amekusudia na amedhamiria kutoka ndani kumkomboa mtoto huyu, kumuongoza katika safari hii ya kufikia yale mafanikio na zile ndoto ambazo bila shaka ziko ndani yake. Wapo vijana ambao wametoa ushuhuda hapa, bila shaka ni kwa sababu yuko mtu mzima mmoja ambaye alimshika mkono akamuongoza katika safari ya kuelekea kwenye mafanikio haya. Nitoe tu ombi kwa sisi ambao tumefanikiwa kushiriki katika maadhimisho haya ya kwamba ni wajibu wetu kila mmoja wetu kumshika mtoto mdogo mkono. Mtu mmoja alisema mtoto mdogo ni sawa na mtu mzima lakini ambaye ni mfupi. Ananihitaji mimi, anakuhitaji wewe uweze kumuongoza ili aweze kufikia katika mafanikio haya ambayo Mungu amekusudia ndani yake. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo nitegemea kulizungumza, lakini la pili ni eneo la elimu. Tunajua kwamba mifumo yetu ya elimu inatuelekeza vyema kabisa. Wazazi ambao tuko hapa, walezi ambao tuko hapa, watu wazima ambao tuko hapa, pamoja na ninyi wenyewe watoto, lengo la kanisa na shirika la Compassion International Tanzania pamoja na wadau wengine wote ambao wanashirikiana katika kusomesha watoto, katika kuongoza safari yao ya kielimu, ni wajibu wetu kuhakikisha ya kwamba kila mtoto ameandikishwa kwenye ngazi yake ya elimu kulingana na umri wake. Wazazi tuhakikishe ya kwamba muda wa kuandikisha watoto kwenye ngazi za elimu unapofika, unapowadia, basi tuweze kuandikisha kwenye ngazi hizo za elimu, ikiwa anastahili shule awali, ikiwa anastahili darasa la kwanza kwa maana ya elimu ya msingi, ikiwa anahitaji amefanikiwa kwenda ngazi ya juu ambayo ni ya sekondari ya chini na sekondari ya juu na hatimaye kwenda vyuo, basi tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunaongoza safari yao ya kuelekea kwenye mafanikio yao ya kielimu. Hata hivyo, wako vijana ambao hawafanikiwi kwenda ngazi za juu za elimu, sekondari ya chini, sekondari ya juu. Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba vijana hawa wanaunganishwa kwenye ngazi za ufundi na ujuzi ambao unastahili kulingana na umri wake. Na siku hizi tumeona ya kwamba jinsia sio kikwazo, hasa kwa wenzetu watoto wa kike kwenye kufikia mafanikio kupitia ujuzi. Uko ujuzi wa aina mbalimbali ambao ni rafiki kabisa kwa kila mmoja wa kijana na kila mmoja wa mtoto ambao anaweza kuupata. Niombe basi kwamba sisi kama wanajamii tunaposhiriki katika maadhimisho haya tuwe mstari wa mbele kwa niaba ya wazazi wengine wengi ambao hawako mahali hapa, ili kwamba watoto wetu na vijana wetu waweze kupata elimu katika ngazi ambazo wanastahili, pasipo kusahau ujuzi ambao unaweza kuwa ni msaada katika maisha yao katika nyakati hizi ambazo tunazo. Mwisho kabisa, ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni wote waalikwa, bila kumsahau meneja wetu wa kanda pamoja na wawezeshaji ambao nimeambatana nao, niseme Mungu awabariki sana, na tunapoendelea na maadhimisho haya basi ikawe baraka kwetu na ikawe ni jambo lenye ukumbusho kwa Mungu na kwetu sisi wanadamu, lakini zaidi sana kwa ajili ya watoto hawa kuweza kuwashika mkono katika kufikia ndoto zao. Asanteni sana, niwatakie maadhimisho mema na Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wa Kongwa, maaskofu, wachungaji, viongozi wengine wa kiserikali, watendakazi, vituo vya huduma ya mtoto na kijana, walimu wa programu za vijana, wazazi washiriki, wanahabari, watu na vyombo vya usalama, wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana mliofika kwenye maadhimisho haya ya kihistoria ya miaka 25 ya huduma ya mtoto na kijana katika klasta ya Kongwa. Itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Awali ya yote namshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukutana mahali hapa kwa ajili ya maadhimisho ya huduma ya maendeleo ya mtoto na kijana hapa Tanzania. Pili ni kushukuru wewe Mheshimiwa Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo letu la Kongwa na mgeni wetu rasmi. Tatu, na kushukuru serikali kwa namna ilivyoweka mazingira wezeshi yanayotuwezesha makanisa na wadau wengine wa maendeleo ya mtoto na kijana kutekeleza shughuli za kijamii hususan kwa vijana ili kuwafanya kufikia malengo yao yaliyokusudiwa kwa uwezo wao waliopewa na Mungu. Nne, ni washukuru viongozi wa makanisa ngazi ya dayosisi, jimbo, makanisa, washirika wenza kwa kusimamia kikamilifu utekelezaji wa shughuli hizi za kuihudumia jamii na kipekee kabisa watoto na vijana. Mungu awabariki sana. Pia ni kushukuru wadau wengine kwa ushirikiano ambao mnaendelea kutoa katika kumkomboa mtoto kutoka katika umaskini kupitia programu mbalimbali zenye kumuinua mtoto na kijana. Kwa niaba ya mkurugenzi wa taifa shirika la Compassion Mary Lema, pokeeni salamu zake ya siku ya leo katika maadhimisho ya miaka 25 ya huduma yetu ya maendeleo ya mtoto na kijana Tanzania bara katika klasta ya Kongwa. Kauli mbiu katika maadhimisho haya ni malezi bora kwa ulinzi wa mtoto. Kauli mbiu hii inalenga kuhimiza jamii kutekeleza wajibu wa kimalezi ili kuimarisha ulinzi na ustawi wa mtoto wa Kitanzania bila kujali jinsia, sura, rangi, dini wala kabila lake. Ndugu mgeni rasmi, Compassion International Tanzania ni shirika la kimataifa na la Kikristo linalojikita katika maendeleo ya utetezi wa mtoto anayeishi kwenye umaskini. Tunatekeleza huduma hii kwa ushirika wenza pamoja na makanisa kwa kutumia mbinu mtambuka katika kukabiliana na changamoto za maendeleo zinazowakabili watoto wanaotoka katika umaskini katika jamii ya Tanzania. Dhamira ya Compassion International Tanzania ni kushirikiana pamoja na washirika wenza katika kuwakomboa watoto kutoka katika umaskini nchini Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, Compassion International Tanzania inafanya kazi na washirika wenza katika mikoa 21 ya Tanzania bara na kwenye halmashauri zaidi ya 80. Hadi sasa shirika linafanya kazi na makanisa au vituo vya huduma ya mtoto na kijana 552, huku watoto zaidi ya 114,000 wakiwa wamefadhiliwa na shirika letu la Compassion International Tanzania. Lina ofisi yake ambayo iko makao makuu yako Arusha na ofisi za kanda katika maeneo 6 ambayo kuna kanda ya Mashariki, kuna kanda ya Ziwa Victoria, kanda ya Magharibi, kanda ya Mlima Kilimanjaro, kanda ya Ngorongoro. Katika kanda ya kati tunahudumia mikoa mitatu ambayo ni Iringa, Singida na Dodoma, ambayo jumla ina watoto wapatao 9,033 katika vituo 51 kwenye wilaya 7 ambazo ni Dodoma, Kondoa, Chemba, Bahi, Chamwino, Kondoa na Mpwapwa. Ndugu mgeni rasmi, mkakati wetu wa 2023 2027 unalenga kuchangia katika kuboresha maisha ya watoto na vijana zaidi ya 1,700,000, hasa wale walio kwenye umaskini. Kupitia mpango mkakati huu tunatekeleza programu mbalimbali zikiwemo elimu, kuboresha afya na lishe, mama na mtoto, maji na usafi wa mazingira, kilimo na ufugaji, pamoja na miradi ya kuongeza kipato. Programu mtambuka ambayo ni ulinzi wa mtoto na utetezi wa mtoto. Nia yetu ni kuendelea kuunga mkono juhudi ya serikali pamoja na wadau wengine ili kuhakikisha kwamba watoto na vijana wanaotoka katika kaya maskini wanahudumiwa ipasavyo ili waweze kufikia ndoto zao. Ndugu mgeni rasmi, klasta ya Kongwa ilianza mwaka 2003. Tangu klasta ya Kongwa ianzishwe imeandikisha jumla ya washiriki 2809 ambao wa kike walikuwa 1555, wakati wa kiume walikuwa 1254. Washiriki 1376 wamehitimu kwenye mfumo wa programu kwa kufanikiwa katika nyanja ya kiuchumi na kufikia ukomo wa umri wao wa kiprogramu. Aidha, vituo 7 Huduma ya maendeleo ya kijana na mtoto kutoka katika klasta ya Kongwa, ambavyo leo tunafanya maadhimisho haya ya miaka 25. Tunatekeleza huduma hii kwa kuhakikisha kwamba watoto na vijana wanatibiwa, kuwasomesha ili kuhakikisha kwamba wanafikia ndoto zao, na zaidi ya shilingi milioni 57 mpaka milioni 60 hutumwa kila mwezi kwa kila kituo, kwa maana jumla ya vituo vyote tunapata hiyo milioni 57 mpaka milioni 60 kwa kituo. Jumla ya milioni 720 hutumwa kwa mwaka mzima. Fedha hizi zimetumwa kupitia vijana, taaluma, ujuzi, kuajiri pamoja na kujiajiri, ambapo hadi sasa vijana zaidi ya vijana 800 kati ya 1776 waliohitimu kwenye programu hii wameajiriwa katika kada za ualimu, udaktari, uhasibu, huku wengine wakiwa wamejiajiri wenyewe kupitia vitendea kazi mbalimbali na mitaji ambayo wamepatiwa, na hivi sasa wanajipatia kipato kusaidia familia zao. Tangu kuanza kwa klasta ya Kongwa, ipo miradi ambayo imetekelezwa kupitia maandiko miradi, ikiwa ni pamoja na uchimbaji wa visima viwili vya maji, mradi ambao uligharimu zaidi ya milioni 60. Kulikuwepo pia na ujenzi wa choo ambao iligharimu milioni 15, mradi wa benki ya mazao ambao uligharimu zaidi ya milioni 20, licha ya kwamba mradi huu ulishafikia ukomo wake. Aidha, katika mwaka huu wa fedha tunatekeleza kampeni ya Bomoa Tembe Boresha Makazi ambayo inalenga kuhamasisha washiriki, familia za washiriki kuwa na makazi bora. Hivyo jumla ya nyumba 11 zinajengwa kwa hamasa ya wazazi wenyewe. Vile vile katika kampeni hiyo tunatekeleza andiko ya mradi kwa ajili ya ujenzi wa nyumba bora 6 kwa ajili ya kaya za washiriki, hivyo kufanya jumla ya nyumba 17 zinazoendelea kujengwa katika klasta hii ya Kongwa, ambapo tunaamini nyumba zikikamilika zitasaidia kuboresha afya ya watoto na vijana ili wapate makazi bora. Ndugu mgeni rasmi, waalikwa, mabibi na mabwana, shirika letu pamoja na washirika wenza tunaendelea na mpango wa kuwezesha vijana na watoto katika kufikia malengo yao tuliyoyagawa katika maeneo makuu manne, yani ukuaji wa kiroho, utoshelevu wa kiuchumi, kijana ni chachu ya mabadiliko na ustawi wa kimwili na kiakili. Compassion International Tanzania tunaendelea kushirikiana na kuunga juhudi za serikali katika kuwahudumia watoto wanaoishi katika mazingira magumu na ya umaskini. Tunatoa wito kwa wadau wote wakiwepo wazazi, walezi, viongozi wa dini, viongozi wa serikali ngazi zote, walimu wote wenye mapenzi mema na jamii kwa ujumla kuchangia katika kumwezesha mtoto anayetoka katika mazingira magumu ili kuweza kufikia ndoto zake kwa uwezo wake aliopewa na Mungu. Ni imani yetu kuwa serikali yetu chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itaendelea kuunga mkono juhudi za wadau mbalimbali wenye nia ya dhati kukabiliana na umaskini ili kuleta ustawi katika jamii. Wito wetu kwa jamii, ndugu mgeni rasmi, katika kuadhimisha miaka 25 ya huduma ya maendeleo ya mtoto na kijana wenye kauli mbiu ya malezi bora kwa ulinzi wa mtoto, ninapenda kutoa wito kwa jamii na kwa habari ya malezi bora ya ulinzi wa mtoto kwamba malezi ya mtoto na kijana ni jukumu letu sote, wazazi, kanisa, serikali, jamii na wadau mbalimbali. Hivyo tunaomba kila mmoja wajibike kwa nafasi yake kuhakikisha mtoto anapendwa, mtoto analindwa ili kufikia ndoto zake. Ndugu mgeni rasmi, nakushukuru wewe binafsi kwa namna ambavyo mnashirikiana na shirika letu la Compassion International Tanzania kupitia makanisa washirika wenza hapa Kongwa na katika maeneo yote nchini ambapo tuna huduma ya maendeleo ya mtoto na kijana. Tunaamini tutaendelea kushirikiana kwa karibu, hasa kupitia ofisi yangu ili kufanikisha azma yetu ya kumfungua mtoto kutoka katika umaskini kwa jina la Yesu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Amen. Makofi. Tuongeze makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba niongeze neno moja tu. Kauli mbiu yetu imeongelewa na wadau wengi kwamba malezi bora kwa ulinzi wa mtoto.
Vijana tunao hapa, naomba rai yangu kwenu siku ya leo, hata tutakapotoka kwamba tumetoka kwenye maadhimisho ya miaka 25, sasa tumekuwa ndiyo bado tunasema ni watoto, lakini naamini mnajua kwa sheria yetu ya nchi miaka 18 inaanza, na inapoanza tunayakuwa watu wazima. Kwa kuwa sasa tumekuwa watu wazima, tunapoongelea malezi ya watoto tusiwaangalie wazazi, tusiwaangalie serikali, tusimwangalie fulani, lakini tujione kwamba sasa tumeshakuwa mtu yule mzima ambaye ana jukumu lake kikamilifu ya kujilinda mwenyewe, ya kujitunza, lakini kulea pia wadogo zake, maana tumewalea vizuri ili tuwe chachu ya mabadiliko katika jamii hii tunayoishi. Tumesikia shuhuda nyingi kutoka kwa watumishi wa Mungu waliokuwa wamesimama hapa mbele. Tunafurahi sana kuzisikiliza, lakini ombi langu, tutakapokuwa tunaendelea kufanikiwa kimaisha, tusisahau utamaduni wetu, tusisahau kwamba mimi ni Mtanzania. Jivunia kuwa Mtanzania, jivunia utamaduni wako, jivunia kwamba nimezaliwa Kongwa. Hata Mungu akikufungulia milango ya kwenda kule nje ya nchi, basi usisahau kwamba mimi bado ni Mtanzania, mimi ni Mwafrika, nitalinda hizi zote, na mimi nimelelewa na kanisa. Kwa hiyo naamini baadaye tukikutana tutafurahi kuona kwamba wale tuliowasaidia wakiwa kule vituoni au wakiwa kule kanisani, tutakaporudi kusema asante kwa mchungaji, asante kwa askofu, wao watabarikiwa zaidi kuona kwamba kijana waliyemlea vizuri ameendelea kuwa na yale maadili ambayo ni mazuri. Nimeongea hivyo kwa sababu wote hapa mpaka watoto wadogo kuwauliza wanajua mambo yanayoendelea sasa hivi kwenye mitandao kuhusu sayansi na teknolojia, ni vitu gani tunavyoviangalia. Lakini kama kijana unapoiangalia ukiwa mwenyewe inakufundisha nini? Unajifunza nini? Tuangalie kwamba hivi muda ninaotumia kwenye mtandao ni vitu gani ambavyo vinaniendeleza, lakini vitu gani ambavyo vinaweza vikanididimiza. Tuvitumie kweli, mitandao ni mizuri, lakini tuangalie kwa maendeleo haya, angalia yale ambayo yanakufaa. Mungu awabariki sana.
Amina.
Sana Mheshimiwa Job Ndugai, mbunge wetu wa jimbo la Kongwa, na Mheshimiwa Spika wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baba Lei Kanoni wetu wa Dayosisi ya Mpwapwa, karibu sana. Kwa niaba ya Baba Askofu wa Dayosisi yetu ya Mpwapwa, Roosevelt Kingamkono, ambaye sasa yupo katika maeneo ya misiba miwili iliyotupata kwenye dayosisi yetu. Mchungaji wetu Leonard Mwingereza amefiwa na baba mkwe jana, lakini yeye mwenyewe usiku wa kuamkia leo amefiwa na mtoto wa shangazi yake, na kwa sababu hiyo akaona sasa mimi nije hapa kushirikiana na ninyi viongozi wetu. Karibuni sana, hasa meneja wetu wa kanda ya kati Compassion, lakini pia viongozi wetu wa mamlaka ya mji mdogo Kibaigwa, mkuu wetu wa kituo cha polisi, wachungaji wetu mlio kwenye makanisa yenye vituo vya huduma ya mtoto na kijana, na wageni wote mliopo katika maeneo haya, tunawakaribisheni sana katika eneo hili la kanisa letu la Mtakatifu Mathayo hapa Kibaigwa. Mheshimiwa mbunge wetu na lei kanoni wetu wa Dayosisi ya Mpwapwa, Compassion imefanya mambo mengi makubwa. Leo tunao vijana wengi ambao wana kazi za juu na wamesoma kweli kweli. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya shirika hili la Compassion ambalo limefanyika kuwa baraka ndani ya makanisa yetu. Tulikuwa kwenye kikao cha maaskofu na nikawa nimeenda mimi kwa niaba ya askofu kule Dar es Salaam. Mambo mengi ambayo yalikuwa yanasomwa pale ambayo shirika la Compassion limefanya ni baraka nyingi sana ndani ya kanisa. Ni mafanikio makubwa sana ndani ya kanisa. Kwa kweli kupitia shirika la Compassion hata sasa Bwana ametusaidia. Hapa tulikuwa na vijana hawa ambao walikuwa wanasema mambo ambayo wamefanikiwa kutokana na shirika la Compassion. Wengine niliwakuta hapa vidogo vidogo kabisa, lakini leo kupitia shirika la Compassion, nikiwa mchungaji hapa, wamefanikiwa, wako viwango vya juu. Compassion, hongereni sana. Tupelekee salamu zetu za shukrani kweli kweli kutoka ofisi ya Dayosisi ya Mpwapwa kwa mkurugenzi wetu wa nchi. Mmefanya mambo mengi makubwa, mbingu zinafahamu hivi. Asanteni sana. Hivyo nisiwe na maneno mengi, ni kuombe sasa mheshimiwa wetu wa jimbo la Kongwa, karibu seme na timu iliyopo hapa. Karibu sana baba.
Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Compassion oye! Kuna ile moja inasema malezi ya watoto. Inasemaje? Malezi haya watoto, malezi bora. Malezi bora. Nimewapenda.
Baba Vicar General, Baba Canon mwenyeji wetu, Baba Canon Rwanda, wachungaji wengine wote ambao tuko hapa, viongozi wa serikali ambao tuko hapa tukiongozwa na afisa maendeleo ya jamii wa wilaya, lakini viongozi wetu wa mamlaka ya Kibaigwa tukiongozwa na mtendaji mkuu wake, yuko afisa elimu kata, yuko mtunza amani wetu afande, ndugu zetu wa Compassion ukiongozwa na mwenyekiti au kiongozi wa kanda hii ya kati, na kupitia yeye basi tupeleke salamu nyingi sana kwa meneja wa nchi nzima ndugu Mary Lema ambaye bahati mbaya bado simfahamu. Kwa niaba ya Wanakongwa wa klasta hizi saba na hasa hasa walengwa watoto wetu hawa pamoja na wazazi na walezi, la kwanza kwetu sisi ni kutoa shukrani nyingi sana kwa Compassion. Tunachoweza kusema ni asante. Lakini kabla sijafika mbali, basi nimkaribishe kwanza Pascalina aje aongee kidogo kwa niaba ya halmashauri ya wilaya ya Kongwa, kwa maana hiyo kwa niaba ya serikali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi wetu wa kiroho, ndugu wazazi, ndugu watoto wetu, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi mimi niseme machache kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kongwa, nitoe shukrani za pekee kwa shirika la kidini la Compassion kwa kazi kubwa ambayo imefanya kupitia makanisa. Tunautambua mchango mkubwa ambao umetolewa kwenye jamii ya watu wa Kongwa. Tumesikia ni kazi ambayo kiuhalisia kama halmashauri tulitakiwa kufanya, lakini tumeona ushuhuda uliotolewa. Je, bila Compassion hawa watoto leo wangekuwa wapi? Kwa hiyo niwapongeze sana shirika. Tunaamini tunayo mashirika mengi, lakini ambayo yanatoa ushuhuda kama huu kiuhalisia ni machache mno. Niwapongeze mno, naomba tuwapigie makofi. Lakini pia niwapongeze kwa maandalizi wakati mnaelekea kwenye kilele cha maadhimisho haya. Nipongeze timu yote iliyohusika katika maandalizi haya. Zoezi tuliloona kupitia ule ushuhuda, ndugu zangu, tusione ni kitu kidogo. Ule ushuhuda unawasaidia hawa watoto ambao bado kwenye safari ya maisha. Lakini kupitia ule ushuhuda pia tumesikia kwenye taarifa zilizotolewa, tuna watoto ambao bado tunawapoteza, pamoja na kwamba tuna fursa hii ya Compassion. Tumesikia kuna mimba za utotoni, tumesikia kuna ambao wanakataa shule, lakini basi tutumie nafasi ya viongozi ambao tunao ngazi ya jamii, katika maana ofisi za watendaji wa kata na wa vijiji. Wazazi tusiache majukumu yetu kwa sababu Compassion wapo. Tubaki na jukumu letu la malezi. Tumesema malezi bora. Unaposikia unaenda kulinda, unatakiwa ubebe nini? Silaha. Mzazi, silaha zako ni zipi? Kuna maombi, silaha nyingine maombi, sawa. Kanisani, tukiwa nyumbani, tuwaombee watoto wetu, tuwafundishe maadili. Kina mama mara nyingi tuko mbele, hata kina baba, kuwalinda watoto wa kike. Mimi nikiwa mdogo nilipewa sharti kurudi nyumbani mwisho saa 12. Je, kwa watoto wa kiume tunafanya hivyo? Watoto wote tuwachukulie kwa usawa wao. Kwa hiyo sasa salamu tuzifikishe pia kwenye jamii, kwa sababu anayemharibu huyo mtoto ni mimi na wewe. Na sisi tunapita shuleni ili kumjengea uwezo. Anapokutana na ukatili, yule mtoto aweze Taarifa kwa njia ambazo zitakuwa salama zaidi. Kwa hiyo wazazi tushirikiane. Mdau kama shirika amefanya sehemu yake, lakini mimi na wewe tuna jukumu la kuhakikisha huyu mtoto anafikia ndoto zake. Mimi na wewe kwa umri wetu tunapita, tunategemea hawa watoto ndio watakaoshika nafasi zetu. Tuwashangilie Compassion, lakini na mimi na wewe tusisahau nafasi zetu katika kumjengea maisha huyu mtoto ili afikie kesho na ndoto zake. Asante mheshimiwa kwa nafasi.
Hakika na mimi kama mwalimu, na mwalimu bila watoto sio mwalimu. Kwa hiyo niwapongeze wazazi wa kuwazaa watoto, lakini pia tuwapongeze sana ndugu zetu wa Compassion. Hakika kazi yao tunaiona, naomba tuwapigie makofi. Lakini kama jamii tuendelee kuhakikisha kuwa tunawalea na tunahakikisha vijana hawa wanakuwa katika malezi ya Kitanzania, malezi ya kumcha Mungu. Kwa staili hiyo tutafika pale ambapo panastahili, la sivyo itakuwa ngumu na tutaulizwa siku ya mwisho huko, ulifanya nini ulipokuwa kule duniani. Asanteni sana, nakushukuru.
Mimi naomba niseme shirika hili aliyelianzisha sio Mtanzania, ni mzungu, si ndio eh? Sasa hili jambo limeshakaa kwetu kwa miaka 25. Ni wajibu wetu sasa sisi kama Watanzania kuendeleza jambo hili la kumsaidia mtoto. Tukisimama kama jamii ya Kitanzania kwa nia moja kuwasaidia watoto wetu wa Kitanzania, tutafika mbali. Hii karama kila mmoja aichukue. Mtoto wa mwenzako mhesabu kama mtoto wako katika kumsaidia kufikia malengo yake. Wote kwa pamoja tukisimama kama walinzi, wasaidizi wa mtoto katika kuhakikisha kufikia malengo, Tanzania yetu itabadilika. Naomba niishie hapa.
Compassion hoye! Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Naibu, Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi ulionipa. Awali ya yote niwapongeze sana Compassion kwa hiki walichokifanya. Naamini hiki kimefanywa kwa sababu ya kutafsiri maandishi yaliyoko kwenye Biblia. Mimi si mtaalamu wa Biblia, lakini najua huu ni utekelezaji wa maelekezo ya Biblia kwamba malezi ya watoto na ulinzi wao ni jukumu letu. Katika kuyatekeleza kwa vitendo, ninaamini ndipo Compassion wakafanya hiki walichokifanya. Hata hivyo, kama alivyosema Mheshimiwa Spika mstaafu, dhamana ya ulinzi ipo kwa polisi, na mimi nimesimama hapa kama mwakilishi wa polisi. Ni kweli kwamba sisi ndio wenye dhamana ya ulinzi wa sheria za nchi hii, lakini kuzilinda hizo sheria peke yetu sisi kama sisi hatuwezi. Sheria hizi zinalindwa na raia na sisi wenyewe ambao ndio tuliopewa dhamana hii. Tunapowapata wadau kama hawa Compassion, kwetu sisi ni faraja kubwa. Sheria ya mtoto kama inavyotuelekeza, mtoto anahitaji kulindwa. Ulinzi wa mtoto ni kweli kwamba tunasema silaha, lakini hatumaanishi mapanga na bunduki. Ulinzi wa mtoto ni kwenye malezi. Tukitimiza wajibu wetu ipasavyo, haya yote hayatakuwepo. Tutakuwa tunaishi vizuri katika jamii iliyokuwa amani na kwa usalama. Rai yangu kwenu, tusifumbie macho matatizo ya ukatili, unyanyasaji na mengine yote yanayofanywa dhidi ya watoto. Lakini itoshe kusema kwamba kinachofanywa na Compassion tunapaswa kukiunga mkono kuanzia ngazi ya familia, jamii zetu mitaani, mpaka ngazi ya taifa. Tukitimiza hayo, tutakuwa tumeweza kumlinda mtoto kama sheria inavyotaka na pengine kama ambavyo Mungu wetu anataka na alivyotuelekeza.
Nawashukuruni sana, mnaweza mkarudi. Asante sana, naomba mwapigie makofi wakiwa wanarudi. Kama ni landmark, ni mahali pa kufika. Unatazama ulikotoka, unatazama ulipo, unajaribu kujipanga kwa mbele unakokwenda.
Kwenye jambo lolote lile miaka 25 si kidogo, na ambayo huwa inafuata ni miaka 50, na ambayo huwa inafuata ni miaka 75. Sasa ikifika miaka 100, sasa inakuwa ndiyo shughuli yenyewe, unaipima hasa kwamba kweli katika miaka hii 100 tumefanya nini. Kwa katika miaka 25 sisi ambao tumekuwa ndio wanufaika wa jambo hili, letu ni kusema asante, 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 asante. Na bahati mbaya Kiswahili hata Kigogo hakionyeshi asante ndogo na ya katikati na ile kubwa zaidi. Sasa sijui unasemaje, yani ili kuonyesha asante yako ni kubwa sana. Hebu nifundisheni leo. Kigogo chikuteule. Sande. Hii muunga wa yani chinunu habi sande gwe. Inha sande nyingi, yani sande kabisa ukuteo. Sande sana. Nyingi kanyi nyingi kabisa ukuteo. Hongo. Yaani asante zinazoendelea zisizokuwa na ukomo wala mwisho. Tumeambiwa historia ya shirika. Mtu mmoja alikwenda Korea Kusini baada ya vita. Korea Kusini ilikumbwa na vita moja kubwa sana ya ukombozi dhidi ya Mjapani, na baadaye ikafuatiwa na vita wenyewe kwa wenyewe. Walipigana sana, waliuana sana. Kwa alipoenda huyu mtu kuona ile hali ilivyo, yeye akaja na wazo, nadhani yeye alikuwa na uwezo kidogo, akatafuta na wenzake, akaanzisha kitu kinachoitwa Compassion. Sasa neno compassion nilikuwa namuuliza mtendaji mkuu wa kanda wa Compassion International, hivi kwa Kiswahili neno compassion hasa ni nini? Na ndio maana hata sisi hapa tunasema compassion, compassion. Ni compassion ina Kiswahili chake, si neno la Kiingereza. Wale mliosoma compassion ni nini? Compassion. Passion ni kitu unapenda sana kukifanya, na ukikiona kile kitu unakasirika. Yaani ukikiona tu, kwanza ukosi kukiona kama kipo, utakiona. Alafu unakasirika. Si lazima kiwe kinakupa faida yoyote, lakini huridhiki. Sasa ile ndio passion yako. Ukitaka kutafuta passion yangu ni nini? Kuna mtu akiwaona maskini wanaokota sijui vidudu barabarani, anasimama, anaangalia, roho inamuuma sana. Hiyo ni passion yake. Akipata nafasi katika maisha, huyu mtu atashughulika na hao watu, maana anawaona na inamgusa. Sasa compassion ni hiyo kitu kinatoka ndani, chenye huruma, chenye kutaka kuona namna gani ambavyo unaweza ukafanya kuchangia kuondoa hali ile ambayo si hali ambayo wewe unaikubali kama ni hali ambayo inastahili kuwepo. Ili ufanye jambo lile na unalifanya bila faida, lazima uwe na compassion. Lakini hela inatoka Marekani huko, sio kwenye serikali ya Marekani. Watu fulani wanatoa pesa kwa ajili ya compassion, iende kasaidie maskini. Maskini nao ni watu. Wanapofanya hivyo, sisi tuko wapi? Tumeenda likizo au inakuwaje? Yaani mnaposema sisi, na maana wananchi wa kawaida. Maana wale wazee wetu wa zamani, mtoto alilelewa na kijiji. Wakati wa vile vijiji vya zamani, wale wa babu wa babu, mtoto ilikuwa sio lazima hata ale nyumbani. Ndivyo jamii ilivyokuwa. Hata kama nyumbani hakuna pa kulala, mtoto atalala kwenye bweni la vijana wenzake, na anakuwa hivyo. Yaani watoto walilelewa na jamii nzima. Leo hii Kibaigwa kila mtu na mwanao. Yule ambaye ni masikini, yani atahangaika na mwanaye hivyo hivyo. Kwa hiyo watoto ambao wanazaliwa katika mazingira magumu haya hawana wa kumwangalia. Serikali inajitahidi kwa upande wake kujenga mashule, kujenga mahospitali ili wapate huduma za kiafya na kadhalika, lakini serikali kama walivyosema wenyewe maafisa wa serikali, peke yake haiwezi, ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo lazima turudishe moyo ule wa compassion, Uliokuweko tangu mababu na mababu zetu, moyo wa kutokuona tu mtu anapata tabu alafu mwanadamu na hatujali. Na wakati mwingine labda hata makanisani, mtoto wa masikini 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 kabisa amefaulu kwenda sekondari na ni muumini wa kanisa letu, labda ni mmoja, wawili, watatu. Tunafanya nini kama kanisa? Kanisa moja moja, maana hatuwezi kuitukia diocese. Kanisa moja moja tunafanya nini kuhakikisha kwamba huyu anapata ka uniform, hata kama vitu vyake vyote hatukumtekelezea, lakini anapata vidaftari, anapata kalamu, anapata nini? Je, ni mara ngapi tunaweka sahani nyingine kwamba leo Jumapili tuna sahani tutatoa kwa ajili ya watoto hawa ambao wanatoka katika waumini wetu, na bahati nzuri wamefanikiwa, wamefaulu. Labda hatuwezi ada yote, lakini na sisi tunaweza kuchangia hata 10% ya hiyo safari. Mifano ni mingi. Serikali za vijiji zinajali vipi watoto wetu wa mazingira haya? Maana Compassion haiwezi kuwachukua wote, haiwezi. Zina mpango gani wa kuwasaidia watoto katika vijiji vyao, katika miji midogo kama hii, katika kuelekea kwenye zoezi, kwenye bajeti zao wana bajeti gani ya kusaidia hawa watoto ambao wako katika mazingira magumu? Na sasa hivi tatizo ni kubwa zaidi, maana dunia inabadilika, inazidi kuwa kijiji baada ya ujio wa masimu haya na matelevisheni. Kwa tunawashukuru sana Compassion, asanteni. Kama nilivyosema, muendelee na jambo hili, muendelee kuwashukuru sana hawa ambao wanatusaidia. Lakini kama walivyosema wenzangu, na sisi tusibweteke, na kanisa tusibweteke. Lazima tuwe na sisi aina na aina fulani ya juhudi ambazo tunazifanya kwa kiwango chetu kidogo cha kuwatambua watoto wa maskini na kukua nao. Tumeona hapa tumepata walimu, tumepata madaktari, tumepata manesi, tumepata mafundi umeme, tumepata. Si ndio jamani? Ila sikusikia mtu anasema nataka kuwa mchungaji. Hiyo sikusikia kabisa. Au wenzangu mmesikia? Hawataji hiyo au hatukubahatika kuwasikiliza wote. Naamini wako wengine wanataka kuwa wachungaji wetu siku zijazo. Si ndio jamani? Kwa hiyo langu lilikuwa ni kushukuru kwa niaba ya wahusika wote na hata kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Mama Samia, rais wetu mpendwa, na wote tunaohusika na jambo hili la umaskini wa watu wetu katika nchi yetu. Hata yule jirani yako mwenye mtoto maskini, mwenye watoto maskini, jitahidi kutupa jicho pale. Lakini lazima na sisi tuwe na mkono fulani wa kutoa kwa wenzetu ambao hawana bahati kama sisi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni sana na mbarikiwe na Bwana.
Makofi tena kwa mgeni rasmi. Asante sana. Kwa hiyo tunashukuru sana. Basi wakati tunaomba niweze kumkaribisha tena Baba Mchungaji Canon Frenki Mpolo kwa neno la shukrani, lakini pia na sala kwa ajili ya huduma ya tumbo kwa maana chakula. Karibu baba.
Wageni waalikwa wote ambao tumeweza kuhudhuria, na kwa kweli nimevutwa sana na afisa ustawi wa jamii kabisa. Nataka niseme kuna wakati tutakuandalia, utakuja hapa kwa ajili ya yale, maana umetumegea kidogo, tuko tayari kupokea. Jamani, makofi kwa mama pale, kwa sababu haya ndiyo yanatakiwa. Lakini nimesema tu hayo kwa niaba ya wote ambao tumeweza kushiriki katika tukio hili. Sisi wa klasta ya Kongwa tunaona mheshimiwa mgeni wetu rasmi umetuheshimu sana katika klasta yetu ya Kongwa kwa uwepo wako. Kwa hiyo nawashukuru sana wachungaji, makundi yetu ya kwaya, Wakristo na wazazi wa hawa watoto, lakini watendakazi wote ambao wametoka katika vituo vyetu saba, kwa kweli tunawashukuru sana.
Mafundi mitambo, watu wa habari na watu wote, madereva ambao wamewezesha watu hao kufika, tunawashukuru sana. Sisi wa klasta ya Kongwa tunaona mmetuheshimu. Asante sana jeshi la polisi namna walivyotuongoza katika misafara yetu. Baada ya kusema maneno hayo, nishukuru sana wote ambao wameweza kushiriki. Kwa hiyo nimuombe mchungaji wa EAGT kutoka kule Matongoro aje hapa, ambaye ndiye mwenyekiti wetu pia.
Siku ya leo, siku ya pekee ya ajabu ambayo haitatokea tena. Lakini leo Mungu imetokea. Umekuwa nasi tangu tumeanza zoezi hili, sherehe hii, mpaka tumefikia saa hii tunapokwenda kuhitimisha. Mungu umekuwa katikati yetu. Mungu mtakatifu, nakushukuru. Naomba baraka zako Mungu ziwafunike hata wanapoondoka mahali hapa. Waondoke pamoja nao, walinde, watunze, wafike salama. Umewaleta salama, pia warudishe salama. Na adui shetani anyamaze kimya mbele yao. Ulinzi wako mkuu utembee pamoja nao, kiponya vyombo vyao wanavyosafiria, uvishika mkono wako kuume wenye nguvu, wafike salama. Bariki Mungu wetu pia hata zoezi liko mbele yetu la chakula. Tumishi wako wanapokula Mungu, wale vizuri, wawe salama, walinde na kuwatunza. Bariki pia hata walioandaa na sikatumia pia. Roho Mtakatifu, naomba na kushukuru. Amen.
Asante sana baba mchungaji.
Karibuni sana, watu wa huduma wote wako tayari kwa ajili ya kutuhudumia. Karibuni sana katika chakula cha mchana wa leo. Asanteni. Siku ya leo mlikuwa na MC wa Udeche kwenye mitambo, kwaya ya Mashahidi na kwaya ya Mamajusi. Asanteni na karibuni tena.
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani naye dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka, nikiimba Hosana amen. Nina siri, yanifanya kwa amani, yanifanya, yaniburudisha nikiruka, Hosana, hiyo yaniburudisha nikiruka, Hosana. Hey, nina siri naye Yesu, kwa amani na shida, yanifanya hiyo yaniburudisha